Tumewaletea akaunti ambayo mnaweza mkaifungua pasipo hata kuwa na kianzio cha pesa yoyote ile. Inafunguliwa bure, yani kwa maana hiyo inaitwa Mwanamke Hodari akaunti. Utaifungua bure, mnaweza mkaifungua kwa mwanamke mmoja mmoja. Inaweza ikafunguliwa pia hata kwa kikundi, kama mna kikundi cha wanawake kuanzia 10 mpaka 20 huko, mnaweza mkafungua hiyo akaunti. Na hata kama mna kampuni, kuna kampuni ambayo kuna mwanamke ndani yake, mnaweza mkafungua pia akaunti ya Mwanamke Hodari. Itakuwa ni akaunti ya kampuni, lakini ina sifa zile za akaunti ya Mwanamke Hodari ambazo nimesema sifa hizo ni kutokuwa na makato kwanza ya mwezi. Akaunti haina makato ya mwezi yoyote yale. Na pia inaweza ikafunguliwa hata bila ya kianzio. Japokuwa tunasema kama mtu ana kianzio anaweza akaweka kwenye akaunti, kwa sababu tunategemea kwamba ukifungua akaunti utakuwa unaweka fedha pia kwenye hiyo akaunti. Hivyo tumefungua milango kwa wanawake kwa kuwafanya wasio wanaogopa kuja benki, kwamba tukienda benki kuna watatufungulia akaunti ambazo zina makato, na tukaondoa pia hata makato ya kutoa hela. Yaani kama una shilingi 10,000 kwenye akaunti yako, ukija benki kuitoa utaitoa shilingi 10,000 kama ilivyo. Hivyo basi hata kama labda unatumiaga pesa kwa njia zingine hizo, unaweza ukasema hiyo pesa niingizie kwenye akaunti yangu ya Azania Benki, kwa sababu ukija kuitoa kwetu utaitoa kama ilivyo hiyo pesa. Lakini ukiachana na hilo, ukiachana na akaunti ya Mwanamke Hodari, pia tumewaletea mkopo wa Mwanamke Hodari ambao riba yake ni 1% kwa mwezi ama 12% kwa mwaka. Nimeliongelea hivyo kwa riba ya 1% kwa mwezi kwa sababu unaweza ukakopa ukasema nataka nilipe ndani ya miezi mitatu, kwa hiyo utalipa kwa 3% tu kwa hiyo miezi mitatu. Ukikopa kwa miezi 7 utalipa kwa 7%. Yes, ukiachana na hilo sasa, kwenye swala la mkopo tunatoa kuanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 500, na utakopa kulingana na capacity yako. Kwa hiyo tutakuangalia kwamba wewe una qualify kukopa kiasi gani, na utakopa, unaweza kukopa mara 4 ya akiba yako, nikiwa na maana ya kwamba kwenye akaunti yako una shilingi milioni 1, basi unaweza kukopa shilingi milioni 4. Kwenye akaunti yako kuna shilingi milioni 10, basi utaweza kukopa shilingi milioni 40. Kwa hiyo itategemeana na vigezo vitategemeana kulingana na amount ambayo unayotaka ukope. Lakini pia fursa hiyo ya mkopo au ya akaunti ya Mwanamke Hodari inakwenda pia sambamba na wanaume, kama nilivyosema kwamba mwanaume anaweza akaingia kwenye hii fursa endapo atakuwa ana kampuni au anazalisha bidhaa ambazo zinasaidia wanawake. Kwa mfano, unatengeneza labda nguo za wanawake, sijui batiki nini, una kampuni wewe, kama ni mwanaume ana kampuni ya namna hiyo, anaweza akaqualify pia kuingia kwenye fursa hii ya Mwanamke Hodari. Kwa kuongea hayo, nadhani sitakuwa na mengi sana ya kuongea, ila pia tunaweza kufungulisha akaunti hapa hapa. Kama kuna mtu anahitaji wa akaunti hiyo ya Mwanamke Hodari, atafungua hapa hapa na atapewa kadi yake ya benki hapa hapa. Na sifa za kufungua akaunti hiyo ni wewe tu kuwa na namba yako ya kitambulisho kama ni NIDA, au uwe na kitambulisho chako chochote, kitambulisho cha kupigia kura, kitambulisho cha taifa, uwe na leseni ya udereva au uwe na pasi ya kusafiria.